Where's the interpreter?
Yes, yeah.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
People of Miango, praise the name of Jesus. I can't hear somebody in this place. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Every creature that has life, praise the name of Jesus.
Kila kiumbe aliye na uhai asifu Mwokozi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
My name is Apostle Fred.
Oh. Yes, yes.
Majina yangu ni Mwinjilisti Steven.
I am here to give you the word of God.
Niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana.
We are talking about the power in the word of God.
Tunaongea kuhusu nguvu katika neno.
I know when we are standing here,
Ninajua tunaposimama hapa
there are many words that are passing around.
kuna majina mengi ambayo yanapita.
There are many words that are passing out.
Kuna maneno mengi ambayo yanatembea.
But we only have one word that liveth forever.
Lakini tuko na neno moja ambayo inaishi milele.
And that word is called the Word of God.
Oh, yes.
Na hilo neno ni neno la Bwana.
It was preached before we were born.
Ilihubiriwa kabla hatujazaliwa.
It has been preached today.
Imehubiriwa leo na itahubiriwa milele.
And it will be preached forever. It is called the Word of God.
Inaitwa neno la Mungu.
Let me read in the book of John chapter 1 verse 1.
Wacha nisome katika kitabu cha Yohana 1 kuanzia penyewe.
Basi in the book of John chapter 1 verse 1.
Can I tell you? Yes.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Chapter 2.
Yes.
The same was in the beginning with God.
Leave it there. I am talking about the power in the Word of God.
Achilia mahali pale. Ninaongea kuhusu nguvu katika neno la Mungu.
So we can agree together that before you were born, the Word of God was there.
Kwa hivyo tunaweza kubaliana kwa pamoja ya kwamba kabla haujazaliwa neno la Bwana lilikuwepo.
The Bible has said in the book of John chapter 1 verse 1
Maandiko yamesema katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 1 wa kwanza ya kwamba pale mwanzo, kabla haujaingia katika ndoa kulikuwako na neno.
that in the beginning, before you were married, there was the Word. Before your father was married, there was the Word.
Kabla ya ndoa ya baba yako kulikuwako na neno.
So we are talking about something that was there in the beginning.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu kile ambacho kilikuwepo mwanzo,
Before the world was created,
kabla ya uumbaji wa ulimwengu.
the Word of God was there.
Neno la Bwana lilikuwepo.
I am here with confidence to tell you that like this,
Niko hapa na ujasiri siku ya leo kukuambia kwamba
that you cannot live outside the Word of God.
hauwezi kaa nje ya neno la Mungu.
People don't like to hear the Word,
Watu hawajapenda kusikiza neno,
but they like to hear things of the earth.
lakini wanafurahi kusikiza vitu vya ulimwengu.
I have confidence today that other things will pass away.
Niko na ujasiri leo ya kwamba kila kitu kitabaki nyuma.
These buildings will collapse.
Manyumba yataanguka,
Your beauty will come to an end.
urembo wako utafika na mwisho,
Your handsomeness will come to an end.
utanashati wako utakuwa na mwisho, lakini neno la Mungu, neno la Mungu itaishi milele, itaishi milele.
But the Word of God, the Word of God shall live forever. Shall live forever. Even if you don't say amen.
Hata kama usiposema amina, neno la Mungu itaishi milele.
The Word of God shall live forever. The Word of God is an advocate.
Neno la Mungu
Ni hakimu.
Ni wa hakimu.
hiyo hakini ni hakimu.
Ni hakimu. The Word of God is an advocate.
Neno la Bwana ni hakimu.
It can defend you where your father cannot.
Inaweza kutetea mahali baba yako hawezi.
It can defend you where your mother cannot.
Inaweza kutetea mahali mama yako hawezi.
It can defend you where your beauty cannot.
Inaweza kutetea mahali urembo wako hawezi.
It can help you to enter the door your education cannot take you.
Inaweza kufanya uingie katika mahali elimu yako haingeweza kufikisha.
I am talking about the Word of God.
Naongea kuhusu neno la Mungu
Because the Bible says in the book of Colossians
kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai
3 verse 16, be filled by the Word of God.
6:16, mkajazwe na neno la Bwana.
Because when you are filled by the Word of God, no evil power can torment your spirit.
Kwa sababu unapojazwa na neno la Bwana hakuna nguvu yoyote ya kuzimu ambayo inaweza ingia katika roho yako,
Because you are carrying a fire.
kwa sababu umebeba moto.
You are carrying a living thing.
Unabeba yule ambaye anaishi,
You are carrying things that was there before the beginning.
unabeba yule aliyekuwepo kabla ya mwanzo.
Let me explain very well.
Wacha nieleze vizuri.
In the beginning, yani before the beginning, there was the Word.
Pale mwanzo, kabla ya mwanzo kulikuwako na neno.
You are not getting what I'm saying.
Sijui kama naelewa kile ninachosema.
Before the beginning, there was a Word.
Kabla ya mwanzo kulikuwako na neno,
But now people want to begin, then they come to the Word.
lakini sasa watu wanataka waanze, halafu ndipo wanakuja kwa neno.
That is wrong.
Hiyo haikubaliki.
You need to go to the Word first.
Unastahili uende Neno kwanza,
Because everything that is happening today, it was written in the Bible.
kwa sababu chochote kinachofanyika leo iliandikwa katika maandiko, ilikuwepo pale mwanzo.
It was there in the beginning. And let me explain very well again.
Wacha nieleze vizuri tena,
Everything that is happening on earth is not an accident.
chochote ambacho kinatendeka hapa duniani sio kitu ambacho kinafanyika kwa ajali, sio tukio tu.
It's not an accident. It cannot make God to be surprised.
Haiwezi fanya Bwana awe na mshangao,
Because it was written.
kwa sababu iliandikwa na neno la Mungu.
And the word of God is God who gave it to the men.
Ni Mungu ndiye anapeana kwa binadamu
So that men may wrote a Bible.
ili binadamu akaweze kuandika maandiko.
Let us hear in the book of Hebrews
Wacha tusikie katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 4 mstari wa 12.
4 verse 12. We hear what the Lord says.
Tusikize kile Bwana anasema.
Power in the word of God.
Nguvu katika neno la Bwana,
Come on.
Basi in the book of Hebrews 4 verse 12, verse 14.
4 verse 12.
4 verse 12.
Yes.
The Bible is saying,
Yes.
for the word of God is quick and powerful.
Yes. Let us go slow by the word of God is quick.
ya kwamba neno la Bwana ni wepesi, ni nyepesi.
Ni jepesi. And it means where your money will take years to take you,
Inamaanisha mahali fedha zako zitachukua muda wa mwaka kukufikisha,
my word of God can take you easily.
neno la Bwana litakufikisha upesi.
People are not getting what I'm saying.
Watu hawajaelewa kile nasema.
Where your academic will take many years to make you rich,
Mahali masomo yako itachukua muda mrefu ili ukaweze kutajirika, neno la Bwana
the word of God will make you to enter easily.
itakufanya ufike kwa haraka upesi.
I am here to preach with confidence.
Niko hapa kuhubiri nikiwa na ujasiri.
My biological mother died when I was 2 months old.
Mzazi wangu, mama yangu aliyenizaa alikufa nikiwa na umri wa miezi 2.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu,
Every sickness has been in my body.
kila aina ya magonjwa yamekuwa katika maisha yangu,
Kwashiorkor, marasmus.
magonjwa yote yamenipata.
I became in Nairobi and I was a chokora here in the street.
Niliingia hapa Nairobi nikiwa chokora, lakini neno la Bwana
But the word of God has made me today to look smart.
imenifanya niwe jinsi nilivyo.
Has made me to enter the doors that my fathers never entered.
Imenifanya nimeingia katika milango ambayo wazazi wangu hawakuweza kuingia.
I have gone to nations because of the word of God.
Nimeingia katika mataifa kwa sababu ya neno la Bwana.
So I'm here with confidence that the word of God is quick.
Kwa hivyo niko hapa na ujasiri ya kwamba neno la Bwana ni ya upesi,
It's
Hallelujah.
ni nyepesi,
quicker. It can make you to enter easily.
inaweza kufanya uingie katika njia ya haraka.
Last month, this month I mean,
Mwezi huu
there was somebody was admitted in Mama Lucy Hospital.
kuna yule ambaye alikuwa amelazwa pale hospitali Mama Lucy,
And 3 days, the bill was 134.
na kwa siku 3 alikuwa na gharama ya 132,000.
But I went there with the word of God.
Lakini mimi nilienda pale na neno la Mungu
And I took that person out of the hospital with only 2,000.
na nikaondoa yule mgonjwa nje hospitalini kwa shilingi 2,000.
Amen.
I'm talking about the power in the word.
Ninaongea kuhusu nguvu katika neno.
You cannot carry the word, then you are despised by somebody.
Huwezi beba neno alafu ukaweze kushushwa na mwingine ama udharauliwe na mtu mwingine.
Ama kudharauliwa. You cannot carry the word, then people look up down upon you.
Huwezi beba neno alafu watu wakaanze kukudharau.
When you are carrying the word, even the government of Kenya will honor you.
Unapobeba neno, hata serikali ya nchi ya Kenya watakuheshimu.
Every sickness shall submit under your feet.
Kila aina ya ugonjwa itatii.
Every door that was closed will be opening for you.
Kila mlango iliyofungwa itakufunguliwa kwa ajili yako.
Yes. The word of God carries favor.
Neno la Bwana inabeba kibali.
The word of God carries authority.
Neno la Bwana inabeba mamlaka.
The word of God carries power.
Neno la Bwana inabeba nguvu.
I am talking about the power in the word.
Naongea kuhusu nguvu katika neno.
What is the power?
Nguvu ni nini?
Power is the ability to cause change.
Nguvu ni ile uwezo wa mabadiliko ya Mungu.
Is the ability to cause change.
Ni nguvu ya kutenda mabadiliko ama kuleta mabadiliko.
Ama ni uwezo wa kuamrisha mabadiliko.
Ni uwezo wa kuamrisha mabadiliko.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
When you go to the sick people,
Unapoenda katika
wagonjwa, Don't go there and begin to beg sickness.
Mahali wagonjwa wapo, usiende mahali pale ukaanza kubembeleza magonjwa.
Go there and declare the word.
Nenda pale ukaweze kukiri neno, uambie magonjwa, wewe kansa, sikiza neno la Bwana.
And tell the sickness, you cancer, hear the word of God. I am persuaded with this, that one day the hand of God was upon Ezekiel.
Ninashawishiwa na hili kwamba siku moja ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli,
And he took him to the valley of the dry bone.
akampeleka katika bonde la mifupa mikavu, na katika bonde Bwana akamwambia Ezekieli
Mifupa mika. And in the valley, God told Ezekiel, these dry bones can come back to life again.
ya kwamba hii mifupa mikavu inaweza rudi kuishi tena.
They only need the word of God.
Walihitaji tu neno la Bwana, hawahitaji harambee, hawahitaji mikutano,
They don't need fundraising. They don't need the meetings. They need the word of God.
zinahitaji neno la Bwana.
Now prophesy upon the dry bones.
Sasa tolea unabii mifupa mikavu.
Let me go further.
Wacha niende zaidi.
And Ezekiel stood by faith.
Ezekieli akasimama kwa imani na akasema,
And he said, you dry bones, God, hear the word of God.
nyinyi mifupa mikavu, mkasikize neno la Bwana.
Hear the word of God.
Sikiza neno la Bwana.
I am here to say, in the word of God, even dead things can hear.
Niko hapa kusema katika neno la Bwana hata vitu vilivyokufa vinasikiza.
Even if in your family, there have never been a marriage there.
Hata kama katika familia yako hawajakuwa na ndoa pale, unapobeba neno, unapobeba neno,
When you carry the word, when you carry the word, that system will obey.
ile hali itatii.
Somebody can say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Even if you are on the gorofa, listen the word of God.
Hata kama uko katika ghorofa, sikiza neno la Mungu.
Listen the word of God.
Sikiza neno la Mungu.
And Ezekiel spoke to the dry bone.
Ezekieli akaongea na mifupa mikavu na akasema, nyinyi mifupa mikavu, ni kwa nini mmekufa?
And he said, you dry bones, why are you dead? They said, which is not written, they said, we have never heard the word of God.
Wakasema, ambaye haijaandikwa anasema hatujawahi sikiza neno la Mungu.
But Ezekiel said, you dry bones, you dry bones, hear the word of God.
Ezekieli akasema, enyi mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, sikiliza neno la Bwana.
I am here to encourage a business lady.
Niko hapa kutia moyo mfanyabiashara kwamba hiyo biashara
That business that is dying and resurrecting, dying and it needs the word of God.
ambayo inakufa ikifufuka, inakufa ikifufuka, inahitaji neno la Mungu, inahitaji neno la Mungu.
It needs the word of God. I am here to say again, that marriage that you are begging,
Niko hapa kusema ile ndoa ambayo unaiombaomba
you need to give it the word of God.
unahitaji kupatia neno la Mungu.
Amen.
Take the word of God and take it to your husband.
Chukua neno la Mungu uipeleke kwa mume wako.
Take the word of God.
Ambia neno la Mungu, peleke kwa mke wako.
Take it to your wife. You are not born again to suffer again.
Haujazaliwa upya ili uteseke tena.
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
The word of God can bring change.
Neno la Bwana linaweza leta mabadiliko.
I have seen ugly people wenye sura mbaya, but when they carry the word of God, they begin to look handsome.
Nimeona watu sura mbaya wanapobeba neno la Mungu wanaanza kuwa watanashati.
You are not getting what I'm saying.
Hujasikiza kitu nasema?
Even the word of God makes people who look like a crocodile skin to be beautiful.
Hata kwa neno la Mungu inafanya watu ambao wana ngozi ya mamba wawe warembo.
Huh? You are not getting what I'm saying.
Haujasikiza kile nasema.
You are not getting what I'm saying.
Haujasikiza kile nasema.
The word of God can make you to be more beautiful.
Neno la Mungu inaweza fanya uwe mrembo zaidi.
Huh? Somebody say amen.
Amen.
Mtasema amina.
The word of God is quick.
Neno la Bwana ni wepesi
For the word of God is quick and powerful
And powerful.
na iko na nguvu.
and sharper than any knowledge.
We have heard that presidents are powerful.
Tumesikia kwamba marais wako na nguvu.
Even you saw recently another president shutting everything because he's powerful.
Hata uliona hivi majuzi kuna rais ambaye alifunga kila kitu kwa sababu kuna nguvu.
But now the word is saying, the word of God is the most powerful weapon.
Lakini sasa neno linasema, neno la Mungu ndiyo silaha yenye nguvu zaidi.
Am I talking to somebody?
Yes.
Naongea na mtu.
It's the most powerful weapon.
Ndiyo silaha yenye nguvu zaidi.
I know people depend on different things.
Ninajua watu wanategemea vitu tofauti tofauti.
Other people depend on candles.
Wengine wanategemea mishumaa,
Other people depend on handkerchiefs.
wengine wanategemea vitambaa, wengine wanategemea mafuta.
Other people depend on oil. But the only powerful thing is the word of God.
Lakini ile kitu yenye iko na nguvu ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Ni neno la
Yes.
Don't argue with the people, but give them the word.
Using'ang'ane na watu, bali wape tu neno la Mungu.
People who are filled by the word, they don't argue.
Wale ambao wamejazwa na neno, wao hawang'ang'ani ama wabishani, wanatembea na nguvu kwa sababu ya neno la Mungu.
Ama hawabishani. They just walk by power. Because the word of God, it carries power, it carries authority, it carries everything.
Wanabeba na iko na nguvu, iko na mamlaka, inabeba kila kitu, kwa sababu kila kitu
Because everything was created by the word.
iliumbwa na neno.
Huh?
Uh-huh.
When you read Genesis,
Unaposoma Mwanzo, pale mwanzo
from the beginning, God came on earth when there was nothing.
Mungu alikuja duniani kama hakuna chochote,
But because he was with the word, according to we have read the way you have read in John 1:1,
lakini kwa sababu alikuwa na neno, jinsi tumesoma katika Yohana 1:1
Uh-huh.
that in the beginning there was a word.
kwamba pale mwanzo kulikuwa kuna neno.
So the Bible says, when God came, there was darkness all over.
Kwa hivyo Biblia inasema wakati Mungu alikuja kulikuwa na giza kila mahali, lakini alinena, alisema giza,
But he spoke. He said, darkness, I separate you with light.
ninakutenganisha na mwanga, na ikatendeka,
And it happened. It happened.
Yes.
ikatendeka.
The word of God.
Neno la Mungu,
Genesis.
Systems obey the word of God.
Uh-huh.
ya kwamba vitu vinatii neno la Mungu.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu
Genesis.
That wife that is arrogant, you can read.
Yes. Genesis chapter 1, verse 3.
Yes.
And God said,
And he said,
na akasema
let there be delight.
let there be.
wacha na iwe.
That is the word.
Hiyo ndio neno, wacha na iwe.
Let there be. You lack money, you need to speak to your wallet
Unakosa fedha, unahitaji kunenea mifuko yako na useme na wacha iwe na fedha.
and say, let there be money. Don't change this habit
Badilisha tabia
of going to look for a job without speaking the word.
ya kwenda kutafuta kazi pasipo kunena neno.
When you get out of your house, say, I am going to look for a job.
Unapotoka kwako ukisema ninaenda kutafuta kazi, ninapoenda pale
When I go there, let me be favored there.
wacha nikaweze kukubalika mahali pale, hilo neno litakuwa na uhai.
That word will be alive. Uh-huh.
Chapter 4. It say that, and God saw the light that it was good.
Uh-huh. Yes.
And God divided the light from the darkness.
Uh-huh.
Chapter 5. And God called the light day, and the darkness he called night.
Uh-huh. Yes.
And the evening and the morning were the first day.
Uh-huh.
And God said,
And he said,
Na akasema,
let there be firmament
let there be firmament.
in the midst.
Go back to my book there as I finish.
Uh-huh.
rudi katika kitabu changu ninapomalizia.
So the world was created by the word.
Kwa hivyo ulimwengu uliumbwa kwa neno.
Even you beautiful ladies,
Hata wewe nyinyi wadada warembo
you are created by the word.
mliumbwa kwa neno.
Don't cry because of marriage.
Usiomboleze kwa sababu ya ndoa,
Don't cry because of your family.
usiomboleze kwa sababu ya familia.
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu
Because the word of God will make you to enjoy your beauty.
itafanya ufurahie urembo wako,
Will make you to enjoy your academic.
itafanya ufurahie masomo yako,
Will make you to enjoy your knowledge.
Uh-huh.
itafanya ufurahie elimu yako.
Ufahamu.
Yes.
Am I talking to somebody?
Hallelujah.
Naongea na mtu,
Don't just walk as an empty creature.
usitembee tu kama kiumbe bure.
You need to be filled by the word.
Uh-huh.
Unastahili ujazwe na neno.
Amen.
Women of God, don't sit on the stones doing mushene,
Wanawake wa Mungu, msikae kwenye mawe mkiongea,
but sit there as you discuss the word.
Uh-huh.
lakini mkae pale mkijadiliana kuhusu neno,
Hallelujah.
Because where the word of God is,
kwa sababu mahali neno la Bwana lipo,
Uh-huh.
the word of God is a spirit.
ya kwamba neno la Bwana ni roho.
Let me explain. The word of God is a spirit.
Wacha nieleze roho, neno la Bwana ni roho.
When it is sent, it cannot return empty.
Inapotumwa haiwezi rudi bure,
Huh? It must accomplish its purpose.
lazima itimize lengo lake, kwa sababu
Because the Bible says,
Uh-huh.
maandiko yanasema
Psalms 107 verse 20,
Zaburi 107:20 ya kwamba anatuma neno lake na inawaponya.
that he sent his word and it healed them. Ah, you are not getting this.
Haujapata ile.
So avoid this habit. Is it that?
Kwa hivyo katai tabia.
Psalms 107 verse 20. He sent his word
He sent his word
and healed them
Anatuma neno lake
and he healed them.
and delivered them from their destruction.
Ikawaponya na ikawakomboa.
So he sent his word.
Kwa hivyo anatuma neno lake.
Sometimes, don't take climax coach
Wakati mwingine usipande gari ya climax ukienda kuona mgonjwa.
to go to see a sick person. You can just send a word.
Unaweza tuma tu neno.
Am I talking to people here?
Amen.
Naongea na watu hapa.
Don't avoid this habit of running to go to see the sick people every time.
Kataa hii tabia ya kukimbia kwenda kuona wagonjwa kila wakati.
Sometimes you need to send the word.
Wakati mwingine tunastahili kutuma neno.
You need to send the word.
Tunastahili tume neno
Huh? Before you go to the court case,
kabla hujaenda kesini pale kotini.
Kotini.
send the word ahead.
Wewe tuma neno kwanza.
When you reach there, you will find the judge has been confused.
Unapofika pale utapata hakimu ameshachanganyikiwa,
Because the word is powerful.
kwa sababu neno liko na nguvu na iko na mamlaka,
It carries authority. It controls system.
inaelekeza kila kitu.
Even the witch fear the word.
Hata yule mganga anaogopa neno, wanaogopa neno.
They fear the word. You are being bewitched because you are empty.
Unarogwa kwa sababu wewe ni bure,
But when you are filled by the word, you cannot be shaken.
lakini ukijazwa na neno hawezi tishiwa,
Because Psalms 125,
kwa sababu Zaburi 125 maandiko yanasema wale wanaomtegemea Mungu hawawezi tingisiwa,
the Bible says, those who trust in the Lord, they cannot be shaken. But they are like Mount Zion.
wako kama mlima Zayuni, hawawezi tingizika.
They cannot be shaken. The word of God is heavy.
Neno la Bwana liko na nguvu.
When you carry the word, you are like a mountain.
Unapobeba neno, wewe ni kama mlima, hawezi tingizika.
You cannot be shaken. Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
People say, the Bible says, a little faith like a mustard seed.
Biblia inasema ya kwamba imani ndogo kama mbegu ya
Haridali.
Haradali.
kardali
It can move mountains.
inaweza songesha milima, milima.
Mountains. But those who trust in the Lord,
Lakini wale ambao wako katika Bwana wanabeba nguvu,
they carry the power. They cannot be moved by the faith of the witch.
Yes.
hawawezi tingiziwa na nguvu na imani ya mganga,
Nguvu za wachawa.
Explain very well. They cannot be moved by the faith of the witch doctor.
hawezi songeshwa na imani ya waganga,
Because they are the biggest mountain.
kwa sababu wao ni milima mikubwa.
Even the faith itself is in them.
Hata imani yenyewe iko ndani mwao.
Am I talking to somebody here?
Hallelujah.
Naongea na mtu hapa,
The word of God is quick.
Yes.
neno la Bwana ni wepesi
The word of God is powerful.
na neno la Bwana liko na nguvu.
Why are you running here and there, looking for miracles on earth?
Kwa nini unakimbia hapa na kule ukitafuta miujiza za dunia?
You need the word of God.
Yes.
Unahitaji neno la Bwana,
You need the word of God.
Hallelujah.
unahitaji neno la Bwana.
Stop going to the court
Wacha kwenda kotini
because of the case of the father and your child.
kwa sababu ya kesi ya baba na mtoto wako.
You need just the word.
Unahitaji neno peke yake.
The word will settle the matter.
Neno la Bwana litasuluhisha kila kitu.
Huh? Am I talking to somebody here?
Yes.
Naongea na mtu,
That stubborn wife,
yule mke ambaye anasumbua
she need to hear the word and she will be transformed.
anahitaji kusikiza neno na atabadilika.
Yes.
That stubborn husband.
Yule mume msumbufu.
Okay, husbands are not stubborn.
Oh, wanaume sio wasumbufu, wanakuwa wakatili ama wakorofi.
They become arrogant. Eh? Women are the most stubborn people.
Wanawake ndio watu wasumbufu,
But husbands are arrogant.
Yes.
lakini wale wanaume ni wakatili.
Waume. They need to hear the word.
Wanahitaji kusikiza neno, watabadilika.
They will change. Nobody that cannot change.
Hakuna chochote ama yote ambayo haiwezi badilika.
If the dry bones came back to life again
Ikiwa mifupa mikavu yalipata uhai tena kwa sababu ya neno, hata ile
because of the word, even that situation,
Yes.
hali
it can come back to life again.
inaweza rudi katika uhai tena.
When you carry the word,
Yes.
Unapobeba neno, unabeba
you carry the solution.
Hallelujah.
When you carry the word, you carry the power.
suluhisho. Unapobeba neno, unabeba nguvu.
Yes.
When you carry the word, you carry healing.
Unapobeba neno, unabeba uponyaji.
Yes.
When you carry the power,
Unapobeba nguvu,
Hallelujah.
you carry ability.
Yes.
unabeba uwezo.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu iko na nguvu.
I want to finish with this book.
Nataka kumaliza na hii kitabu
Jeremiah 23 verse 29.
Yeremia 23:29.
Those who are coming on board, I am talking about the power in the word.
Wale ambao wanakuja, naongea kuhusu nguvu katika neno.
Why are you crying in your bedroom?
Kwa nini unalia kwa nyumba yako?
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
The word of God can change your name.
Neno la Mungu linaweza badilisha majina yako.
The word of God can change your situation.
Neno la Mungu linaweza badilisha hali yako.
The word of God, it can change even your name.
Neno la Mungu linaweza badilisha hata jina yako.
I have seen people who has never had a name, China, or they did not have a name.
Nimeona watu ambao hawakuwa na maana ama hawakuwa na majina, lakini kwa sababu ya neno
But because of the word, they are walking with big names.
wanatembea na majina makubwa,
They are walking with big, heavy, heavy vehicle.
wanatembea na magari makubwa.
The word of God can position you higher, can make you to sit with kings, can make you to sit with rulers.
Neno la Mungu linaweza kuweka mahali pa juu, inaweza fanya ukae na wafalme, inaweza kukatisha na wafalme.
You need the word.
Unahitaji neno.
I am here to convince somebody.
Niko hapa kushawishi mtu.
Don't just go to the church because you're going to church.
Usiende tu kanisani kwa sababu unaenda, lakini enda kanisani
But go to the church that is rooted in the word.
ambayo imeweka misingi katika neno.
Those people who love prophecy.
Wale ambao wanapenda unabii, unabii yoyote
Any prophecy that is outside the word of God is a false prophecy.
ambayo iko nje ya neno la Mungu, hiyo ni unabii ya uongo.
I have confidence.
Niko na ujasiri.
Any prophecy that cannot be quoted in the Bible is a false prophecy.
Unabii yoyote ambaye haiwezi nakiliwa kwenye maandiko ni unabii ya uongo.
Huh? Before I tell you that wife is not your rib,
Kabla hajakwambia ya kwamba yule mke sio mbavu yako, lazima nikulete katika maandiko mahali imeandikwa
I need to quote in the Bible the way it's written, what God has joined together,
kile ambacho Bwana ameleta pamoja,
nothing shall put asunder.
hakuna chochote ambacho kitatenganisha.
So that is a sign, ishara, that that prophecy that your wife is not your rib
Sasa hiyo ni ishara ya kwamba ile unabii kwamba mke wako sio mbavu wako ni unabii ya uongo.
is a false prophecy. Don't be confused.
Usichanganywe.
Don't be confused.
Usichanganywe.
Many people have broken their marriages because of false doctrine.
Watu wengi wamevunja ndoa zao kwa sababu ya dini mbaya.
Mafunzo.
Huh? You need the word.
Unahitaji neno.
You good woman.
Wewe mke mzuri, wewe mwanaume mzuri,
You good man. Why are you confused by these so-called prophets?
kwa nini unachanganywa sana na hao manabii?
How can you fast until you die?
Unaweza fungaje ukae katika maombi hadi ukufe?
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
You need the revelation of the word.
Unahitaji ufunuo wa neno.
I know fasting is acceptable,
Ninajua kile cha kwanza imekubalika,
but you cannot fast until you die.
lakini huwezi funga mpaka ukufe.
When you go to heaven, you will be asked questions.
Unapoenda mbinguni utaulizwa maswali.
Who told you to come earlier?
Nani alikuambia ukuje mapema?
And you will say, your prophet said.
Na utasema nabii yako ndiye alikuambia.
And you will be asked, where is it written?
Na utaulizwa imeandikwa wapi?
Huh? You will have to answer questions.
Itabidi umejibu.
Don't be confused on us.
Usichanganywe.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Make your Bible to be your friend.
Fanya Biblia yako iwe rafiki yako.
And if you don't have the Bible, go and buy the Bible.
Na ikiwa hauna Biblia, nenda ukanunue Biblia.
You know, many people are buying a big bucket of flour.
Umejua watu wengi wananunua unga kubwa kubwa,
Ama ndoo kubwa ya unga.
Ndogo.
mandoo makubwa makubwa za unga, lakini hawezi nunua Biblia kubwa.
But they cannot buy a big Bible. Huh?
Hata ndogo.
Even the small one. Am I talking to somebody?
Yes.
Don't feed this flesh too much.
Usilishe huu mwili sana.
Feed your spirit with the word.
Lisha roho yako na neno,
Because your spirit will go home.
kwa sababu nafsi yako itaenda mbinguni
And it will have to answer some questions.
na itajibu maswali.
This body will rot on earth.
Huu mwili
Oza.
utaoza hapa, lakini nafsi yako itaenda kujibu maswali mengine.
But your soul will go to answer some questions. So as we finish, the Bible says in the Jeremiah 23 verse 29.
Tunapomaliza, Biblia inasema katika Yeremia 23:29.
The Bible says, and Jesus asked them, is not my word like as a fire, saith the Lord, and like a hammer that breaketh the rock in the sea in pieces?
Is it that one? Uh-huh. Uh-huh. Leave that. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
I was looking for another book again.
Nilikuwa natafuta kitabu
It says the word of God is a lamp for my feet. Psalms 119 verse 105.
Yes.
Psalms 119.
So the Bible says, God has said, my word is like a fire.
Biblia inasema Bwana amesema neno langu ni kama moto.
Huh?
Because in Hebrews 12:29,
Kwa sababu katika Waebrania 12:29 Biblia inasema
the Bible says, our God is a consuming fire.
Mungu wetu ni moto ulao.
So in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Kwa hivyo pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno la Mungu lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu.
So the Word of God is fire.
Kwa hivyo neno la Mungu ni moto.
Don't fight with empty words.
Usipigane na maneno bure.
Fight with the Word.
Wewe pigana na neno.
The Word of God is a weapon.
Neno la Bwana ni silaha.
It's a weapon.
Ni silaha.
And that weapon is powerful.
Na hiyo silaha iko na nguvu.
It cannot be broken.
Haiwezi vunjwa.
It cannot be broken.
Haiwezi vunjwa.
So in Jeremiah we have read, the word of God is a fire.
Katika Yeremia tumesoma neno la Bwana ni moto.
The word of God is a hammer.
Neno la Bwana ni nyundo.
The work of a hammer is to break stones into pieces.
Kazi ya nyundo ni kuvunja mawe katika vipande vidogo vidogo.
Even if your husband's head is like a stone,
Hata kama kichwa ya mume wako ni ngumu kama mawe, unahitaji ile nyundo ya neno.
you need that hammer of the word. Stop that arrogance of saying, I can live alone.
Wachana na ile ukatili. Na unasema naweza ishi peke yangu, naweza kaa peke yangu.
I can stay alone. That is stupidity.
Hiyo ni upumbavu.
The Bible says, and God said, it's not good for a man to be alone.
Biblia inasema, na Bwana akasema, sio vyema mwanaume akae peke yake,
Even a woman.
Hata mwanamke.
hata mwanamke
You are not supposed to be alone.
haufai kukaa peke yako.
Use the word of God and you will break the heart of Pharaoh.
Tumia neno la Mungu na utavunja roho ya Farao.
Finish.
Maliza.
Finish that word. 109, 119 verse 105. Psalms. Yes, the power in the word of God.
Nguvu katika neno la Mungu.
The power in the word.
Nguvu katika neno.
Word of God gives direction.
Neno la Bwana linapeana mwelekeo.
Sometimes you may feel you are too stressed.
Wakati mwingine unaweza ona uko na stress.
You go just to the Bible and read.
Unahitaji tu kwenda kwenye Biblia yako na usome, na hiyo mawazo yataondoka.
And that stress will be taken away. Don't go to explain your problems to human being.
Usiende kueleza matatizo yako kwa binadamu,
But go and explain it to your maker.
lakini nenda ukaeleze kwa muumbaji wako.
Kindly.
Katika kitabu chake cha Zaburi 119.
105 tena. 119 verse 105.
Yes.
Aha.
119 verse 105.
Verse 105. Aha.
The Bible says,
Yes.
the word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Aha. Yes. Aha.
I have sworn and I will perform.
Watch out. Leave it. The word of God is a lamp over my feet.
Neno la Mungu ni taa chini ya miguu yangu.
When you are rooted with the word,
Wakati umeweka mizizi katika neno,
you cannot scramble and collapse.
wewe hauwezi anguka, hauwezi jitega na ukaanguke,
Hautajitega. Because the word of God is showing you the way.
kwa sababu neno la Bwana linakuonyesha njia,
The word of God has the ability to show you the right spouse for you.
ya kwamba neno la Bwana liko na uwezo wa kukuonyesha mchumba unaofaa.
Don't just run because of handsomeness and beautifulness.
Usikimbie tu kwa sababu ya utanashati ama urembo.
You are looking at the back of a lady, then you see as a wife.
Unaangalia nyuma ya mwanadada alafu unasema huyo ndio mke.
That is wrong.
Hiyo ni makosa.
You will cry in your house.
Utaomboleza kwa nyumba yako,
But when you are led by the word, you will be able to identify the right person.
lakini ikiwa utaongozwa na neno, utakuwa na uwezo wa kuchagua mtu ambaye anafaa.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu, neno la Mungu
The word of God will direct you to the right altar.
itakuelekeza katika madhabahu yanayofaa.
Don't just go everywhere you say church.
Usiende tu kila mahali ambapo naona ni kanisa.
But there are altars that carry God.
Kuna madhabahu ambayo yanabeba Mungu
And there are another altars carry gods.
na kuna madhabahu mengine ambayo yanabeba miungu,
But they have good names of heaven.
lakini wako na majina mazuri ya mbingu.
But when you are led by the word, the word of God is a lamp over your feet.
Lakini ikiwa unaongozwa na neno, neno la Mungu ni taa katika miguu zako, itaelekeza miguu zako, itaelekeza hatua zako.
It will direct your feet. It will direct your steps. As I finish, there's power in the word of God.
Ninapomaliza, kuna nguvu katika neno la Mungu.
There is power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
Don't live in this habit of hearing what people say, of people wanting to hear people's opinion.
Usiishi katika tabia ya kusikiza kile watu wanasema, ya kusikiza mawaidha ya binadamu, Lakini kuwa na tabia
Mawaidha. But have a habit of hearing the word of God.
ya kusikia neno la Mungu.
You are created by the word.
Uliumbwa kwa neno.
So the word of God knows your next move.
Kwa hivyo neno la Bwana linajua hatua yako ya mbele.
He knows your tomorrow.
Inajua kesho yako.
He knows your yesterday.
Inajua jana yako.
He knows your today.
Inajua leo yako.
And he knows your tomorrow.
Na inajua kesho yako.
When you are rooted in the word, you will not get lost.
Unapoweka mizizi katika neno, wewe hautapotea.
You will not be confused by any kind of doctrine.
Wewe hautashawishiwa na aina yote ya dini.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
We may wake up on our feet.
Tunaweza simama kwa miguu zetu.
We need to hear the word of God.
Tunahitaji kusikiza neno la Mungu.
And we need to make a short prayer here.
Tunastahili kufanya maombi mafupi hapa.
As we invite praise and worshipers.
Tunapoalika waimbaji, tuko hapa kuanzia leo hadi Jumapili.
We are here from today until Sunday. And we are talking about the power in the word.
Na tunaongea kuhusu nguvu katika neno.
Invite somebody tomorrow.
Alika mtu kesho, na tuko hapa tena mpaka jioni.
And we are still here again, huh? Until evening. But I'm here to convince you.
Lakini niko hapa kukushawishi.
Invite somebody and tell somebody at Mihango stage, where, how do you call it?
Alika mtu, uambie mtu ya kwamba hapa Kayole 1, yes, kuna neno ambalo linahubiriwa.
Okay, one. There's a word being preached there. Call your people from the far away so that they may hear this truth from God.
Alika watu kutoka kila sehemu wakaweze kusikiza ukweli kutoka kwa Mungu.
We are here to give you the word of truth.
Tuko hapa kupatia neno la ukweli, kwa sababu Biblia inasema utajua ukweli na ukweli itakuweka huru.
Because the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Because in Hosea 4 verse 6, my people are destroyed due to lack of knowledge.
Katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
But we have come here with knowledge from God.
Lakini tumekuja hapa na hekima kutoka kwa Mungu.
This knowledge is in the word of God.
Hii hekima iko katika neno la Mungu.
You will not be confused by any kind of doctrine
Wewe hautashawishiwa na aina yoyote ya dini wakati umeweka mizizi katika neno.
when you are rooted by the word. Oh, I need praise and worshipers
Nahitaji waimbaji hapa mbele
to take over with a very powerful worship.
wakaweze kutuelekeza katika.